Mahali pale tunasoma neno la Bwana ambalo Bwana ameliweka ndani ya moyo wangu tunapoanza mwaka huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, the theme of my message is the other side, the other side, upande huo mwingine. Tuko upande mwingine wa mwaka wa 2020. We are on the other side of 2020. That mean the other side, tumevuka mwaka huu. Na neno la Bwana linasema maneno haya: that day when evening came, he said to his disciple, let us go over to the other side. Let us go over to the other side. Bwana atukuzwe sana. Tuendelee mstari huu mwingine inaenda, leaving the crowd behind, they took him along just as he was in the boat. There was also other boats with him. A furious squall came up and the waves broke over the boat so that it was nearly swamped. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari. Jina la Bwana lipewe sifa. Hilo ndilo neno ambalo nataka kulishiriki kwa dakika chache zilizoko. Saa hii ni saa 6:30, na naamini ya kwamba ikifika saa 7 tutakuwa tumeweza kumalizia neno hili, maana Bwana amenipa neno hili ambalo ni neno lako. Ukiliamini uweze kulishughulikia, litaweza kukubadilisha. Neno hili lina nguvu ya kuweza kukupatia ushindi mwaka huu ambao uko mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tunarudi mahali pale katika mstari wa 35, na neno la Bwana linasema ya kwamba neno hili linasema verse 35, yes, verse 35 inasema, that day when evening came, he said to his disciple, let us go over to the other side. Yesu wetu ni mwema, maana anatuwaza mawazo mazuri. Life has got two sides. Life has got two sides, just like the coin. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kuelewa ni ya kwamba maisha yana sura mbili, yana upande mwingine. Kama uko upande mmoja, ni vizuri uweze kujua ya kwamba Mungu wetu anataka mwaka wa 2021 uvuke upande huo mwingine katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Suleiman aliweza kuandika mambo hayo katika kitabu cha Mhubiri 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, na anazungumza kuhusu ya kwamba kila jambo kwa majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Anasema ya kwamba kuna wakati wa kulia na tena kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kung'oa, kuna wakati wa kucheza na hata wakati wa kufanya kazi. Bwana atukuzwe sana. Hii inaachilia kutuonyesha ya kwamba maisha, kama ninavyokuambia, ya kwamba ina side mbili katika jina la Yesu, na Mungu wetu hataki tukae katika side moja. Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke twende ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Mwaka huu wa 2021, manake Yesu Kristo hataki tukae katika ng'ambo ya mwaka wa 20. Kuna mambo mengi ambayo tuliyoyapitia, kuna mambo mengi ambayo tuliweza kukutana nayo, kuna mambo mengi ambayo yaliweza kutupata, lakini Yesu Kristo ana ujumbe kwa ajili yetu mwaka wa 2021. Ikiwa leo ni tarehe 3 mwezi wa Januari mwaka wa 2021, Mungu wetu ama Yesu Kristo aliyetuokoa hataki tukae katika ng'ambo hiyo ingine, ama hataki tukae ng'ambo hii. Mahali ambapo umekuwepo, yawezekana umekuwa katika ng'ambo ya ukosefu wa kazi. Sema nitavuka, maana Yesu anasema tuvuke ng'ambo hiyo ingine, maana ng'ambo hiyo ingine kuna nafasi ya ujira. Kama umekuwa wewe ni mgonjwa ng'ambo hii, Yesu anasema tuvuke ng'ambo ile, maana kuna uponyaji na afya katika ng'ambo ile ingine. Yawezekana umedharauliwa mwaka huu na ng'ambo hii, Yesu anasema vuka ng'ambo ile, maana kuna hali ya kuheshimika na hali ya kuweza kupewa heshima katika jina la Yesu. Yawezekana umedharauliwa ng'ambo hii, na Yesu Kristo anasema tuvuke Mwaka tuvuke ng'ambo ile ingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jambo linalonifurahisha ni ya kwamba usiniweze kuangalia mtu na ukamjaji kwa sababu ako katika upande huu, maana ni vizuri ujue ako na upande mwingine anayevukishwa na Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo usiangalie mtu na kuanza kumjudge na kuongea mambo yake akiwa upande huu. Ni vizuri ujue ujumbe Yesu alio nao kwa ajili yetu, ya kwamba anataka tuvuke ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Ninanenea watu hapa ambao wamekuwa wakipitia machungu, wamepitia mambo ya aibu, wamepitia mambo yaliyowavunja moyo. Yesu asubuhi ya leo anasema tuvuke ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Uzuri wa Yesu ambapo anaponena mambo haya anaongea we, not you. Hey, ukunisikia vile nimesema? Kama Yesu Kristo angeambia wanafunzi wake cross over to the other side. Cross over to the other side. Lakini neno la Bwana limetumika mahali pale, anasema let us. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Let us cross over to the other side. Angalia neno hili linasema ya kwamba katika mstari wa 35 inasema let us, na tuvuke. Hallelujah. Yesu Kristo hakuwaambia wavuke ng'ambo ya pili waende wakafanye kitu inaitwa utalii. Hapana, waende wakateseke na wakaaibishwa. Lakini jambo moja ni ya kwamba hakuwatuma waende na yeye akaachwa. Hapana, hapana, hapana. Sikiliza, Yesu alisema na tuvuke katika jina la Yesu. Mwaka huu wa 2021, jambo moja Yesu Kristo ametuhakikishia ni ya kwamba amevuka nasi katika jina la Yesu. Haleluya. Hatukumwacha upande ule 2020. Hapana, hapana, hapana. Amesema na tuvuke katika jina la Yesu. Tukiwa na Yesu na kuhakikishia ya kwamba maisha mwaka wa 2021 hayatakuwa kama mwaka wa 2020. Maana Yesu Kristo ni yeye mwenyewe amesema na tuvuke katika jina la Yesu. Ushindi wako kama ulishuhudia kushindwa, kama ulishuhudia kuaibishwa, kama uliweza kushuhudia umagumu, nataka nikuambie ya kwamba kuna saidi ya pili ya the coin ambayo Yesu Kristo anataka tuibadilishe, na ili tuangalie sura nyingine ya shilingi ya kwamba kuna kuvuka upande ule mwingine katika jina la Yesu. Hallelujah. Let us cross over to the other side. Maana unapoangalia mambo ambayo tumekuwa tukiyapitia, tumepitia mambo kiwango ya kwamba yametuvunja moyo, ni kana kwamba hakuna matumaini. Mambo ambayo tumeyashuhudia na kuyapitia mwaka 2020 ni mambo ambayo yanakaa na kufanya na kuonekana kana kwamba hayawezekani, hayawezi kubadilika. Ni mambo ambayo yamesimama kwetu kama mawe, ni mambo ambayo yameweza kutoa matumaini ya kuendelea na kufanikiwa katika maisha yetu. Lakini sikiliza nikwambie, Yesu Kristo mwana wa Mungu asubuhi ya leo, ambaye ni mwokozi wako, hataki ukae ng'ambo ama mwaka wa 2020 tena, mwaka ambao ulikuwa ni wa aibu, mwaka ambao ulikuwa ni wa hasara, mwaka ambao ulikuwa ni wa kuvunjika moyo. Anakuambia asubuhi ya leo na jioni ya leo, maana saa hizi ni jioni, na tuvuke ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Na tunapovuka, jambo la kwanza linalonifurahisha, hatumwachi upande ule, lakini anavuka pamoja nasi, na maana yeye angali ni pamoja nasi ndani ya chombo cha maisha ambao tumeweza kuingia katika jina la Yesu. He is together with us, together in the same boat. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo hakuambii ukae uvuke uendage ya kujage, hapana. Unajua kuna hiyo tabia utakuta iko na wanadamu, hasa wanaume na wake zao. Wanaume ni wachache sana ambao wanakubali kuandamana na wake zao. Wanaposema twende, namwambiaga endaga nitakupata, ama anaendaga, hatimaye bibi na watoto wanampataga. Ambia jirani yako Yesu sio kama hivyo. Anapokuambia twende, hakuachi, anaandamana pamoja na wewe. Ama hujawahi ona hivyo hata ukiwa huko mjini ama ukiwa kwa barabarani unashindwa, huyu ni bibi hapo nyuma anakibisha bwana ama ni nini? Kama ni hauelewagi, maana huwezi kuwapata wakiambatana hivyo kwa pamoja. Lakini Yesu wetu sio hivyo. Yesu anaposema twende, anamaanisha ni kwenda. Hakuachi nyuma, hakuachi umpate, hakuachi umfikie, hapana. Bwana atukuzwe sana.
Na anaenda na wewe hatua kwa hatua kulingana na vile uwezo wako wa kutembea ulivyo. Bwana atukuze sana. Kwa hivyo akawaambia na tuvuke ng'ambo ya pili. Jina la Bwana lipewe sifa. Angalia mstari wa 36 vile ambavyo ilivyo, kwa sababu ni jambo la maana. Wakauacha mkutano. Ni vizuri uweze kuacha mambo ambayo yalikuwepo. Ambia jirani.